Wakitumikia Mungu katika madhabahu. Tazama leo wamekuja ili tukaweze kuwa na imani kwa mahitaji na hata kwa mito iliyo ndani yao. I speak the grace of God to increase upon their lives.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Baba, nimeachilia mafuta mapya, kibali katika hiyo miji wanayofanya.
Amen.
Wewe ninayekuona ukazidi kuwaonekania. Wamesafiri kama wanajeshi, wamepita milima na mabonde na wamepigana vita vingi, lakini Bwana umewapatia ushindi. Nimetangaza grace mpya, wisdom.
Amen.
Nimetangaza grace ya uinjilisti kwa mtumishi wako, grace ya counseling kwa mtumishi wako, neema hata hiyo mashamba yakapate kuuzwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Chochote mmeaminia Mungu aliye mbinguni akawapatie kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Chochote mmeaminia Mungu katika haya maombi kikaachilie, hata kile hamkutamani kilicho na utukufu wa Mungu kishuke kwenu. In Jesus mighty name. Father, I pray for your servants and I declare grace and favor.
Amen.
In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Pokea neema ya uinjilisti, my brother. Shamba ziuzwe,
Amen.
mipaka inyooke, na kutakuwa na vita tena.
Amen. Amen.
Wisdom kwa ajili ya ushauri.
Hallelujah.
Mungu aongeze hekima na maarifa.
Amen. Amen.
In Jesus name. Amen. God bless you. Kuna kingine labda kando na hayo nimeomba, tunaweza tukaomba.
Pia niko na kesi pia ya shamba ile ya babangu alipokufa nikafanya urithi
Kesi.
nikamaliza. Sasa wakati tulipokuwa naenda kulipia bili ya serikali, ile karatasi ya bili ile ikatoa jina la mtu mwingine,
Ikawapia jina la mtu mwingine.
ikatokea jina la mtu mwingine. Sasa hiyo ndio bado tunaangalia alipataje, ndio tumekuwa nayo.
Ndio mmekuwa naye. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako, kila ujanja uliofanyika katika hiyo shamba na waliohusika, in the name of Jesus, na wa expose by fire. Hakutakuwa na amani kwao, bali Mungu ukawaweke wazi na haki ya urithi wa baba yake ikamrudie mtumishi wako. In the name of Jesus. Waliotumika kuleta ujanja, nimeachilia confusion na wakajiseme wao. The mighty name of Jesus, God of heaven, fight his battles in Jesus name. Amen. And upate your grace, my brother. Nyingine kuna jambo? Oh, haya. Sawa pastor. Huyu ni pastor rafiki yangu sana. Aliyoshuhudia kuna muujiza mkubwa alipata. Kwenu wenu kule.
Kabisa.
Kuna muujiza mkubwa alikuja akapata hapa. Hata mke wake yuko wapi?
Hakuja.
Hakuja leo. Huyu ana ushuhuda, hata nikimwona hivi naonaga muujiza. Utashuhudia ama tuache?
Kwa leo tuache.
Leo tuache. Pastor amesema leo tuache. Sawa. Ana muujiza mkubwa sana. Mungu akubariki.
Amen.
Yeah. Mke wake huwa anashiriki hapa Jumapili. Hata namsha. Pale nikamuuliza sasa, si uende kwa pastor ufanye kazi.